Peoples! Duka Bovu oye! Mambos! Kama mlivyosikia, mimi ni kijana mwenzenu, rafiki wenu wa Monduli. Naitwa Fred Lowassa, kwa ambao hawajawahi kuniona. Nimesimama hilo jukwani na kuja kushiriki kampeni za Monduli kwa sababu tatu za msingi. Ya kwanza, mimi ni mwana Monduli, ni mdau wa maendeleo ya Monduli, kwa hiyo jambo hili linanihusu. Lakini la pili, nadhani mtakuwa mmefuatilia kwenye mitandao ya jamii, kwenye magazeti, jina langu lilitajwa sana kwa mema, na mimi nilifarijika sana kwamba kuna wenzangu wanaamini kwamba mimi siku moja ninaweza kuja kuchukua nafasi ya kugombea nafasi ya uongozi Monduli. Nawashukuru sana. Lakini nimekuja kwa sababu nimefurahi tumepata mgombea mzuri Jonas Masiaya. Na nawashukuru chama Chadema. Jonas Masiaya ni kijana mtiifu, mstaarabu, msomi. Kwa nimekuja kumuunga mkono kijana Jonas Masiaya na chama cha Chadema. Wasaliti wasaliti hao ni vijana rafiki zangu, nimetoka nao mbali sana. Mimi ndio niloshika mkono kuwapeleka kwa mzee, na siku wanajiuzuru mzee ndio alinipigia mimi simu kuniambia imekuwaje vijana wenzako, au kuna jambo mmepanga mnishirikishi? Nilijisikia vibaya sana rohoni, nikasema hili jambo kama wanakwenda kwenye kampeni, hili jambo litanihusu, hii vita siwezi kukimbia. Niko hapo kwa sababu hizo. Naomba tuungane mkono wote, kwa sababu nimesikitika sana. Jana nimemsikia huyu kijana mmoja Kalanga anaongea pale Makuyuni maneno hovyo hovyo sana, na nilimwambia majuzi tu kwamba kwa maamuzi yako unaruhusu watu kuja kubeza maendeleo ya Monduli. Monduli tunaendelea na tunajivunia. Kila kiongozi wa kitaifa au wa kimataifa alifika Monduli amesema Monduli ni jimbo la mfano, wilaya ya mfano. Lazima tujivunie haya sana. Tusikubali mtu anakuja kubeza maendeleo yetu. Ikiwezekana saa nyingine akianza kuongea unachapa kabisa. Ni watu wa hovyo. Maendeleo yetu lazima tujivunie. Kwa maana mwingine alikuwa anaongea ni ya laana kabisa, anatafuta laana hovyo kabisa. Ni saizi yangu nitadili naye, lakini vijana wenzangu mnisaidie tufanye haya yote pamoja. Nashangaa mbunge gani unaogopa mkopo? Mkopo sio kuogopwa. Mkopo tatizo umeufanyia nini mkopo huo? Hilo ndio tatizo. Na tatizo labda niseme mimi ni rafiki yangu ninamjua sana, pamoja naye mengine anayofanya, tatizo lake kubwa mchoyo, sio uongo, mchoyo sana. Mnajua hata kija kuchoma nyama duka bovu hapa anajificha kule nyuma, si ndio? Mchoyo mno. Kwa mkopo kama amekula mwenyewe na familia yake na hao wengine ambao sitaki kuyasema, akafie mbali huko. Kwa hiyo kwa kifupi jamani, mimi nimekuja kuomba kura kwa ajili ya Jonas Masiaya, lakini pia la mwisho kuna mambo ya vitisho kwamba watu tena wanathubutu hawa rafiki zetu kwamba bwana, hata mkipiga kura sisi tutatangazwa. Mambo ya hovyo na aibu sana. Sisi tuko hapa katiba, tunaheshimu katiba. Nilisema juzi Makuyuni kwamba tuliheshimu tume ya uchaguzi, tunamheshimu Rais Magufuli, tunaheshimu watendaji wote wa vyombo vya dola, polisi, DC na wote, na hatuna ugomvi nao. Na wala mtu usikubali kugombanishwa na watu watendaji wa vyombo vya dola. Hawa ni sehemu ya jamii yetu, tunawaheshimu. Kwa hiyo tukapige kura. Monduli inaheshimika kama mlivyosikia, imetoa mawaziri wakuu wastaafu wawili, lakini bado ina maendeleo ya heshima. Tukapige kura, kura zitalindwa na sisi tuzilinde kwa nguvu zote. Mmesikia jamani? Sasa wangapi mnampatia kura ndugu? Nawashukuru mno, naamini mmeniamini.